Shughuli ya kumwokoa mchimba mgodi aliyekwama katika mgodi wa Kopuodho huko Rongo katika kaunti ya Migori imeingia siku ya pili baada ya mgodi huo kuporomoka siku ya Alhamisi jioni. Mchimba mgodi huyo anayefahamika kama Noah aliungana na wachimba mgodi wenzake kutafuta riziki kazini kama kawaida. Majira ya jioni wenzake wakagundua kwamba mgodi ulikuwa umeporomoka na kumfunika mwenzao. Viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na Gavana Okoth Obado pamoja na jamaa wa mwathiriwa wamekuwa wakiendeleza shughuli za uokoaji angalau kuyaokoa maisha ya Noah anayekisiwa kuwa angali hai. Si mara ya kwanza tukio hilo linajitokeza katika mgodi huo. Gavana Obado ameiomba serikali kuu kutoa leseni na vifaa vya kisasa vitakavyowafaa wachimba migodi.
We got information that one miner was trapped in this particular gold mine. So we moved in, and right now we are still praying that our equipment gets access to the main tunnel where he is buried so that he can be rescued.
We went at around 10 a.m. in the morning, and then the colleague realized that it is now 3 p.m. The guy is not out. What's the problem? So when we went down to see what's going on, then we found that the door, there's another door inside, has been blocked.
Ako chini hapo, sipokuwa nini, pumzi peke yake ndio inaenda, anaweza chukua, lakini chakula hakuna namna ya kupata chakula hapo ni shida.